J J. What? Okay. J J. What? Okay. J J. What?
Mina labia mina mina labia mina mina tunakuomba eh. Hebu sogea huko kidogo. Sogea huko.
Oh, jamii kwa naenda matembele huko.
Ndio.
Sasa wanasemaga kwamba hapa anajaga maji hapo sehemu ya nani? Bondeni.
Ni kweli hapa kuna jaa maji.
Nataka univushe hapo mara moja basi msaada.
Haina shida. Hivi nikuulize swali lakini ndugu, hatujuani.
Naam.
Hivi tatizo la macho lina muda gani?
Kama miaka 9 kama 10. Sababu ilikuwa nakumbuka ilikuwa asubuhi.
9 10. Uoni kabisa.
Yani hapo sioni kabisa. Sioni.
Ndugu yangu mimi nataka nikusaidie. Wewe unaona hii michezo. Niamini Niamini hii ni michezo.
Ndugu yangu.
Mimi nikikuangalia wewe mzima. Ukiniruhusu nifanye kitu unapona.
Mjomba. Yaani wameshinda watu.
Ukiniruhusu nifanye kitu unapona. Na Mungu katukutanisha hapa, mimi ni mitaa yangu ya nyumbani. Nipe dakika 2 tu. Naenda kuchukua kuna aina ya vitu hapa.
Dakika 2.
2 tu.
Watu wameshinda miaka na miaka.
Ili swala ni dogo, umekutana na shehe. Umekutana na Shehe Dede. Wewe lazima upone. Kwa uwezo wa Allah, mimi nakuombea sasa hivi unapona. Naomba niruhusu nipe kibali chako. Naomba upumzike. Hebu nani hapa?
Inshallah.
Nani njoo, nisubiri hapa dakika 2. Subiri hapa dakika 2.
Mungu. Kwa hiyo tuombe Mungu, Mungu mkubwa. Mungu ndio muweza ya yote. Ndio kashangaa ukabisha bisha, kumbe Mungu naye akaja akafanya miujiza yake.
Ndugu yangu.
Jomba.
Nimerudi. Nimerudi. Nimerudi hapa.
Asante.
Kaa tu kaa. Sipate shida kaa. Hapa nimerudi na mti mmoja huu kikauka huwa anapenda kuita ubani mashtaka.
Ubani?
Ubani mashtaka. Sasa huu tunataka tufanye kitu kimoja, tumshtakie Mungu kidogo ili kwa ajili ya kupokea dua yetu. Hiki weka kwenye ulimi. Chukua hiki, kiweke kwenye ulimi. Usikitafune, kiweke tu. Kiweke tu kwenye ulimi. Kiweke. Kiweke. Kitoe, kitoe. Kitupe kulia kwako. Kiweke kulia kwako. Huu ni mwarobaini. Huu hapa.
Jesus.
Huu ni mwarobaini. Huo na uweke pale pale unapoweka huo.
5 years of madness.
Toa weka kushoto kwako.
J J.
Fumba macho kama vile ambaye unataka, yani kama umelala. Ewa.
Jesus.
5 years of madness.
Tuweke mikono tuombe kwa uwezo wa Allah atufanyie wepesi kwenye jambo letu.
J J.
Subhanahu wa ta'ala, naomba ili tulifanya kwa uwezo wako, naomba huyu mtu aende kuona, aweze kufumbua Macho aweze kuona kama binadamu walivyomchezea, wewe ndio mwingi wa rehema.
What?
Tuseme amina. Hebu fumbua macho. Fumbua macho. Fumbua macho. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Anko.
Mashallah.
Anko.
Mashallah.
Naona.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mkubwa.
Mjomba. Mwenyezi Mungu.
Mshukuru sana Mungu. Mshukuru sana.
Siamini mjomba, naona.
Mshukuru sana Mungu. Yeye ndo anaitupa sisi nguvu wanadamu kuweza kuwaponyesha wanadamu wenzetu. Sasa wewe cha kufanya leo mimi nisiongee mengi kwa sababu hata aliyekutendea haya mabaya hayuko mbali na wewe.
Si nikupe nini?
Na nikikwambia utaamini. Ila kwa leo siwezi kuongea chochote na wewe.
Ah, usinipe hela, usinipe hela.
Hapa nakupa namba, nakupa namba utanipigia.
Usinipe hela.
Nilikuwa na kikaratasi nilikuwa nataka nimpe japo dawa, lakini sasa ngoja nikuandikie namba wewe utanipigia.
5 years of madness.
Sana Mungu, yani Mungu amenena.
Hapa wewe ukifika utanipigia.
Simu sina lakini nitakupigia
Wewe azima tu popote, wewe nipigie, na kama utaona umeshindwa sana, wewe fika hapa hapa, najua njia hii huwezi kuna. Wewe ulizia tu bodaboda, nenda kwa Dede. Hii njia wewe njoo nayo moja kwa moja, au kama utashuka na hili bonde, wakati wa kuondoka pita hili bonde, utakutana na barabara ya lami hapo, utaenda hivi utafika tu.
Basi tungeenda basi mpaka nyumbani kwetu.
Wewe nipigie simu tutaongea, sawa? Saizi kwa sababu naenda sehemu kidogo kufanya dua, lakini nikusii tu kitu kimoja. Wewe ni binadamu.
Ndio.
Kila binadamu ameumbwa na hasira, jazba. Sasa mbaya toki mbali. Kitu cha kuzingatia, hii fimbo yako hii naomba itumie kama ulivyokuwa unaitumia. Waigizie pale nyumbani ukiwa kipofu bado uone, utaona mambo mengi sana pale nyumbani, na mbaya wako utambaini pale pale nyumbani.
Nyumbani.
Na ukiona amekuzidi, nipigie simu, usije ukafanya jambo la kumkaraisha Mwenyezi Mungu, usije ukamzuru mwanadamu mwenzio. Ukiona jambo limekushinda nipigie, tutakuja tutaweka sawa kwa mfumo wa dua, inshallah kila kitu kitawezekana.
Kwemba yangu iko nyumbani.
Iko ninachokwambia, punguza tempa, tumia fimbo yako, mbaya utamjua. Jifanye bado kipofu uoni, inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Mimi niko pamoja na wewe. Sawa. Basi mimi ngoja niendelee na nikamsomee mtu dua kidogo.
Basi mjomba, hamna shida.
Basi inshallah.
Nashukuru sana.
Basi inshallah.
Sasa basi nielekee. Basi ngoja niende hivi. Kwa hiyo ndo kama kawaida nifanye.
Wewe shuka tu nani bondeni hapo. Utakuta barabara, utaulizia nani, utafika tu nyumbani. Sawa.
Ah, asante baza. Ujue naona ujue. Ujue naona ujue.